Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz. Kama tunavyofahamu jamani, hawa watu inavyoonekana ni kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi na si mahusiano ya kibosi. So inafahamika hivyo na kila siku matendo yao yanazidi kuonesha kabisa kuwa hawa watu bwana, inawezekana kukawa na ukweli asilimia fulani kuwa wenda wakawa kweli wana date. Juma Lokole anasema kipindi DIAMOND Platnumz ametoka zake London akafika South Africa, ZUCHU bwana alikuwa hapa Tanzania, ikabidi amfate mpenzi wake South Africa ili jimbo lisije likaibiwa na Zari the Boss Lady. So maneno kama hayo basi anazidi kuaminisha watu kuwa hawa watu bwana, inawezekana kweli wakawa wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini it's okay, au sio? Wao pia wanataka kuja na ile kitu kama Beyonce na Jay-Z, kwamba wote ni wasanii wanafanya muziki na wote ni mastaa na wanadate, sio kitu kibaya. Sasa DIAMOND Platnumz bwana anazidi kutuonesha kuwa kwa ZUCHU kiukweli amefika, na kama kuna mtu ambaye anatarajia kuwa siku moja DIAMOND Platnumz atakuja achane na ZUCHU, basi wanakuambia avute kiti akae kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho hakitakaa kije kitokee. Na hii hapa hivi ni kwa sababu DIAMOND Platnumz anaona labda ZUCHU kuna vitu vyake vya kipekee ambavyo anampatia ni tofauti kabisa na vile vitu ambavyo labda alikuwa anapatiwa na warembo wengine kama kina Tanasha Donna Oketch, kina Zari the Boss Lady na wengineo, au sio? Kwa ZUCHU unaonekana labda mwamba anapewa vitu fulani hivi vya Kipemba vya Kiunguja huko Zanzibar. Jamaa amechanganyikiwa kabisa. So kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti ZUCHU, DIAMOND Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti ZUCHU katika muonekano fulani hivi safi, mtoto kajibinua binuka kweli kweli, alafu akaandika kitu kimoja tu akasema usingizi, alafu akaweka emoji ya kopa kwamba bwana yeye kama yeye usingizi wake ni ZUCHU. Yaani manake hana sehemu yoyote ile ya kupatia usingizi monono, usingizi safi, usingizi shwari, pasipokuwa kwa ZUCHU pekee. Kwa hiyo anasema ZUCHU ndo usingizi wake yeye. ZUCHU ndo usingizi wake yeye. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya DIAMOND Platnumz kuweza kuthibitisha hilo kuwa bwana yeye kwa ZUCHU ndipo anapopatia usingizi wake. Ambapo kama huyu hapa anasema kuwa mtu na usingizi wake jamani. Yakaja akasema jana ndo nimeamini Simba anampenda sana ZUCHU. Anasema Simba kila sehemu anataka ZUCHU awe karibu yake, sijui chumbani wanakuwaje hawa watu, nikuzagamuana kila saa. So hapa alikuwa anazungumzia kuhusiana na uzinduzi wa EP ya Mbosso, kuwa bwana DIAMOND Platnumz alimbana kweli kweli ZUCHU, kila sehemu ambayo jamaa atakuwepo basi anataka ZUCHU awe karibu yake. Kwa sasa kwamba wewe alikuwa anamfata kweli, yani Aristotle akasema ZUCHU anaradhimisha, kwamba wewe alikuwa anamfata kweli yani. Aristotle akasema ZUCHU alikuwa analazimisha. Kwa hiyo hapa ameweza kumpinga kuwa DIAMOND Platnumz si kwamba ndo alikuwa anamtaka ZUCHU, bali ZUCHU ndo alikuwa analazimisha kweli kweli kuwa na DIAMOND Platnumz. Kwa sasa kwamba sana akimkosa machoni mwake, kwamba akimkosa macho yanamtoka balaa. Yakaja akasema du, kumbe ndugu mpaka wewe uliona hilo. Kwa sababu kwamba Aristotle, kwa sababu ZUCHU amshonei mawigi ndo maana anampondea kwamba bwana wale maex wengine wa DIAMOND Platnumz, wale maex wengine walikuwa wanashonewa mawigi na Aristotle. So hapa anasema kwamba Aristotle kwa vile ZUCHU amshonei mawigi ndio maana anampondea. Kwa sababu kwamba Kazuchu kanapendwa bwana na mama kakubali, maana mtoto kazama kweli kweli. Kwamba mama Dangote naye imebidi tu akubali sheria. Kwa sababu kwamba sasa hivi mama imebidi tu akubali matokeo. Sijui Alia yupo wapi maskini. Kwa sababu kwamba niliona kwa Mange Kimambi eti amesharudi kwao Arusha Alia, labda anajipanga aende kwenye kituo kingine cha redio. So unajua tena Miguel kila mara kwenye red carpet. Yakaja akasema du, hili penzi tumetoka nalo mbali sana, limepitia mabonde na milima.
Na bado tupo naro, sijui wifi Esma Platnumz anasemaje. Yakaja akasema na Esma siku hizi bifu lishaisha na ZUCHU. Yakaja akasema kweli limeisha? Yakaja akasema ndio limeishaisha. Yani sasa hivi pale ZUCHU anakubalika kuanzia kwa mama mpaka kwa watoto. Yakaja akasema kwamba alicholambishwa Simba jana hajawahi pata kwingine. Yani hapa kaka ni kama rungu alilala ndani mpaka saa 5. Anasema za asubuhi. Yakaja akasema maisha yanaenda kasi sana duniani na kila kitu kinawezekana. Ipo siku Bumunda litaitwa Baga. Yakaja akasema mwanzoni ulikuwa uamini eh? So sasa hivi umeanza kuamini kwa sababu kwamba wewe ndo ulikuwa unakosea sana, maana Obama kaweza kuwa rais na wa Marekani sio mchezo. Comedian kawa rais wa Ukraine, not simple. Haya maisha hayana formula na vijana ndio maana tunaanguka na kupoteza mielekeo. Maana tunaamini sana katika hadhi na nadhifu, lakini hatuangalii walio bora katika kufanikisha ndoto zetu na walio na stara za kutupa furaha muda wote. ZUCHU sijaona kigezo cha kushindwa kuwa na DIAMOND Platnumz, labda tu ana kipato hafifu ndo anajikongoja. Lakini je, DIAMOND Platnumz mahitaji yake ni pesa kwa mwanamke au penzi la ukweli tu? Utulivu, nidhamu, heshima, stara pamoja na busara. Maana ukichukua Obama na Michelle Obama ni mzuri kuliko mke. Kwamba maana ukimchukua Obama na Michelle Obama ni mzuri kuliko mke. ZUCHU ni mrembo wa asali sana, wa asili sana. Kwa hiyo kijana tubu kwa kumwazia ZUCHU vibaya. Maandiko ujumbe mrefu kweli kweli. Yakaja akasema du, mbona hii nilipitwa jamani. Kwa sababu kwamba mapenzi yao yanaibukaga kwenye EP za watu tu. Kwa sababu kwamba penzi hili nimelibariki kwa mikono mitatu. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu wameweza kudondosha kwa ZUCHU. Una maoni gani bwana? Kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.